Maendeleo, lakini haya hayakuwa ya kweli. Kwa kuwa muda umeenda, ndani ya Chama cha Demokrasia kuna ufisadi uliokithiri, kuna kuminywa kwa demokrasia kulikopitilizwa, kuna ukandamizaji wa haki. Kwa hiyo, kwa hayo niliyoyasema machache, Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakina uhalali wa kusimama hadharani kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi chenyewe. Ili uwe safi, ili uwe na haki ya kumkosoa aliyoko madarakani, lazima wewe uwe msafi kuliko aliyoko madarakani. Nakumbuka mwaka moja niliwahi kutoa, mimi huwa nilikuwa nafundisha, nilikuwa kada nafundisha vijana wa Chadema. Nilisema ukimuona mbwa ameshika fupa chafu lina madudu, unataka kumnyang'anya, vinginevyo mbwa atakung'ata. Lakini ili mbwa aachie lile fupa, lazima upeleke mnofu. Ukipeleka mnofu utakuta mbwa anachezesha mkia, anatupa fupa na kufuata wewe. Sasa niliwaambia Chadema, kama tuna mnofu tupeleke kwa wananchi. Chadema hawana mnofu, muwakatae, tuendelee kuwa na Chama cha Mapinduzi ambacho kinajenga taifa. Kwa hiyo, kwa kuwa Chadema hawana uhalali, hawana sifa, na hii inatokana kwamba wamepoteza dira, hawana mwelekeo, na ni vibaya sana kumfuata mtu ambaye hajui anakokwenda. Mtu ambaye hajui anakokwenda, maana yake njia yoyote inaweza kumchukua. Na kwa sababu anaweza akachukuliwa na njia yoyote, maana yake anaweza akakupeleka kokote. Hivyo nimesimama hapa ndugu zangu, hawana sifa, hawana maono, hawana dira. Kama kiongozi wao amepoteza na nuru, hana ajenda ya kuambia watu. Na hii imetokana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kunyang'anya ajenda zote za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ndio maana sasa hivi wamefika mahali wanatafuta visingizio. Manake nakumbuka kama miezi 6 nilikuja na mimi hapa Geita, tulifanya mkutano nikiwa Chadema kwenye uwanja mmoja pale juu. Pamoja na helikopta, watu wanagoma hawaendi. Pamoja na maandamano, wanaandamanisha watu, watu hawana majibu yao hayapatikani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Majibu yanapatikana Chama cha Mapinduzi chini ya Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi. Mnasemaje hapa Geita? Mnasemaje? Sasa baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwanyang'anya ajenda, wanachokifanya sasa hivi wanadandia kila hoja, wanatafuta vihoja vidogo vidogo, na lengo lao kubwa wanataka huruma. Wanataka jumuiya za kimataifa ziwaonee huruma, kwa sababu wanataka kuchafua sura, taswira ya taifa la Tanzania.
Niwapongeze sana na ninaomba muendelee kwa moyo mkubwa huo huo. Katibu mkuu katika ziara zake mbalimbali amekuwa akisisitiza kwamba chama ni wanachama. Wanaoweza kukilinda Chama cha Mapinduzi ni nyie. Msingi wa kuanzisha Chama cha Mapinduzi na zamani kipindi cha tano ni kwamba kishughulike na matatizo, kishughulike na jamii na jumuiya ya watu, na sio mambo ya mtu binafsi. Na hilo swala linaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi na lengo kubwa la kuendelea kushika dola ndani ya nchi yetu. Na kazi inafanyika vizuri na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hahitaji maelezo mengi hapa kwa wananchi wa Geita. Mama amefanya mambo mazuri na ina imani wananchi wote kwa sauti moja tunasema mama mitano, mama mitano. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi kwangu wananchi wa Geita ni watu ambao Mungu amesaidia, tuna mahusiano ambayo hakuna mtu anayeweza kuyaelezea, hata mimi siwezi kuyaelezea. Nikiwa binti mdogo mwaka 2015 Nilitaka kugombea ubunge wa jimbo kupitia Chadema. Sasa nikasema namna ya kutangaza nia yangu niitishe mkutano wa hadhara. Kipindi hicho hata sifahamiki. Nikatangaza mkutano wa hadhara. Cha ajabu, wananchi walitokea wengi wengi kuja kunisikiliza. Ikatoka hapo sikupata nafasi ya kugombea kipindi cha 2015. Mungu akasaidia nikapata nafasi ya ubunge viti maalum. Mmetembea na mimi kuanzia mwezi wa kwanza nilipoapishwa mpaka hatua ya mwisho nilivyomaliza, na naomba niwashukuru sana. Na baada ya hapo nikasema acha nigombee ubunge wa jimbo kupitia Chadema mwaka 2020. Yaliyotokea yalitokea. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, hawa wananchi hawa pamoja na hali ngumu ile ya kisiasa iliyokuwepo, vijana wa bodaboda hawa walitembea na mimi usiku na mchana. Ukienda stendi, hawa kaka zangu na dada zangu walikuwa na mimi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hawa mama zangu wanaolioko hapa, baba zangu, vijana wenzangu, hawakuniacha peke yangu. Pamoja na ugumu ule wote walikuwa pamoja na mimi. Na ndio maana kwenye ule mkutano sasa wa ufunguzi wa kampeni, wananchi walikuwa wengi kweli. Lakini nikiwaangalia hivi tunajuana. Ile nyumba ya CCM, wale ma CCM, wale CCM, wale CCM, wale CCM. Nikaangalia, nikasema ndugu yangu, mimi nahitaji kura za wote bwana. Nikaangalia, nikapiga salamu yao. Alafu baadaye nikainama nikasema CCM oye! Na ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana.